Vitabu vya Ahlusunna Waljamaa na hotuba nyingi za maulama wa Ahlusunna Waljamaa kwamba wao ni wafuasi wa Mtume na masahaba au Qur'ani na masahaba, na masahaba ni nguzo muhimu katika kuchukua dini yao, na kama tulivyoona kwamba Ibn Taymiyyah amesema kwamba maulama wao wamechukua madhehebu zao na mafundisho yao kwa maulama wengi ambao ukifuatilia silsila za uchukuzi wao wa elimu zinarudi kwa Ibn Abbasi au zinarudi kwa Ibn Mas'ud au zinarudi kwa Abu Bakar na Umar, lakini hazirudi kwa Imam Ali alayhi salam wala kwa kizazi cha Ali na Fatima, akina Hasan na Hussein au Imam Jafar as-Sadiq na maimamu waliokuja baada yake. Kwa tutagundua kwamba imani ya masahaba na uchukuzi wa elimu ya dini kutoka kwa masahaba ni kiungo muhimu na msingi muhimu wa dini ya Ahlusunna wal Jamaa. Sasa Ibn Taymiyyah anatuthibitishia kwamba masahaba hao na attabiina na hao attabiina walimchukia Imam Ali alayhi salam na kumpiga vita na kumtukana. Sasa ikiwa masahaba walikuwa na sunna hii ya kumpiga vita Imam Ali na kumtukana na kumbugudhi na kumchukia, tutakuta kwamba dini ya Al-Sunna wal Jamaa pia imejengeka katika kumtenga Imam Ali alayhi salam. Kwa hivyo huwezi kwamba wewe unadai kwamba unawafuata masahaba na matabiina na ikawa masahaba hao na tabiina walikuwa wakimchukia Imam Ali na kumpiga vita Imam Ali na kumtukana Imam Ali, halafu wewe ukajifanya kwamba na wewe unampenda Imam Ali. Kwa hivyo ukimpenda Imam Ali wewe unakwenda kinyume na masahaba wa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao walimchukia Imam Ali na kumpiga vita Imam Ali na kumtukana Imam Ali. Sasa Imam Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Minhaju Sunna An-Nabawiyya juzuu ya 7 ukurasa wa 137 na 138 anaeleza haya kinaga ubaga, anaeleza haya kwa uwazi kabisa. Anasema athalith, jambo la tatu ni kwamba inna qawlahu, kwamba kauli yake innal ladhina amanu wa amilu salihat, kwamba Mwenyezi Mungu aliposema innal ladhina amanu, wale walioamini, wa amilu salihati, wakatenda vitendo vizuri. Naona anaifasiri aya hii, naona Surat Maryam sura ya aya 96. Naam, asema hii ni amun fi jami'il mu'minin, aya hii ni amun fi jami'il mu'minin, fala yajuzu takhsisuha bi Ali, haijuzu kuipeleka kwa Imam Ali peke yake, bal hiya mutanawila li Ali wa ghairihi, lakini hii inamuingiza Ali na wengineo. Wadalilu alayhi anna al-Hasan wa Husain wa ghairihima min almu'minina alladhina tu'adhimuhum Shia dakhiluna fil aya, na dalili ni kwamba Ali na Hasan na Husain ambao wanatukuzwa na Shia wanaingia katika aya. Naam, tuachie maneno hayo. Ninachokitaka kukieleza hapa, asema hapa kwamba arabi, kuanzia hapa arabi, inna Allah kad akhbara annahu sayaj'alu lilladhina amanu wa amilu salihati wuddan, Mwenyezi Mungu atajalia kwa wale walioamini wakatenda vizuri wudda. Naam, nadhani hii ni aya ya 96 ya Surat Maryam. Ameielezea hapa Ibn Taymiyyah. Aya inasema innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Naam, kwa tuiangalie imesema nini Ibn Taymiyyah hapa. Asema rabi, hiyo aya ambayo innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'al lahumur rahman wudda wa hadha wa'du minhu as-sadiq. Asema hii ni ahadi Mwenyezi Mungu ambayo ni ya kweli. Kisha anaendelea kusema kwamba wa ma'lum, ilichokuwa ma'lum, anna Allah qad ja'ala lis-sahaba mawaddatan fi qalbi kulli mu'min, Mwenyezi Mungu kajalia mapenzi ya sahaba, ya masahaba katika moyo wa kila Muislamu, la siyama al-khulafa, pamoja na makhulafa hao radhiallahu anhum, anasema la siyama Abu Bakar wa Umar, wakiwemo Abu Bakar na Umar, fa inna amata as-sahaba wat-tabi'ina kanu yawaddunahuma, masahaba wote na matabi'ina walikuwa wakiwapenda watu hawa wawili, wakanu khairul qurun, walikuwa ni watu bora. Naam, katika karne bora. Sasa chini hapa anakuja kusema maneno yake Ibn Taymiyyah, walam yakun kadhalika Ali, Ali hakuwa hivyo, yani maana Ali alikuwa hapendwi na Waislamu, alikuwa hapendwi na masahaba. Kisha anasema fa inna kathira min as-sahaba, kwa sababu wengi wa masahaba watabiina na matabiina, watu waliowafuata masahaba, kanu yubghidhunahu, walikuwa wakimchukia, wayasubbunahu, na wakimtukana, wayuqatilunahu, na walikuwa wakimpiga vita. Naam, haya maneno yako wazi katika maneno ya Ibn Kwa hiyo ikiwa Ali alikuwa akichukiwa na masahaba na Ahli Sunna tumesema kwamba wanawafuata masahaba, wanawapenda masahaba. Kwa hivyo wanawafuata masahaba, wanawapenda masahaba ambao walimchukia Imam Ali alayhi salam. Sasa tukija katika riwaya ambayo ni sahihi katika vitabu vyetu na katika vitabu vyao ambayo inasema ya Ali la yuhibbuka illa mu'min wala yubghidhuka illa munafiq, ewe Ali upendi wewe isipokuwa mu'min na hakuchukii wewe isipokuwa munafiq, basi itakuwa ni hatari kubwa hapa. Tukasema kwamba Ahli Sunna wal Jamaa si wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam, maana yake wao ni wafuasi wa masahaba na matabiina ambao walimtukana Imam Ali na kumpiga vita Imam Ali na kumchukia Imam Ali. Naam, kwa hivyo la kushangaza zaidi Sheikh wetu hapa Sheikh Ibn Taymiyyah, Imamu Al-Sunna wal Jamaa, katika kitabu chake hiki hiki ukienda chini huko anasema baada ya kusema kwamba masahaba wengi walikuwa wakimchukia Ali na wakimtukana na wakimpiga vita, kwa hivyo anasema kwamba chini hapa, lakini maalum anna alladhina ahabbu ulaika afdal wa akthar, wale waliompenda hao Abu Bakar na Umar ni wengi zaidi na ni bora zaidi, wa anna alladhina abghadhuhuma, lakini wale waliowachukia Abu Bakar na Umar abad al-Islam, wako mbali na Uislamu, wa aqallu bi khilafi Ali, kinyume na wale waliomchukia Ali wakampiga vita Ali. Fa inna alladhina abghadhuhu wa qataluhu hum khairu, waliomchukia Imam Ali, anasema Ibn Taymiyyah, waqataluhu, na wakampiga vita, wakapigana naye vita, hum khairu min alladhina abghadhu Abu Bakar wa Umar, wao ni bora zaidi kuliko wale waliomchukia Abu Bakar na Umar. Sasa ukiona mtu anaandika haya halafu akadai kwamba yeye anawapenda Ahlul Bait na anamfuata Ali ni mashaka makubwa kwa kweli. Halafu asema bali shi'atu Uthman, mashia Uthman, wale waliomfuata Uthman, alladhina yuhibbunahu wa yubghidhuna Ali, wanampenda Uthman na wanamchukia Ali, wa in kanu mubtadi'ina, japokuwa ni wamefanya bid'a kwa kufanya hivyo, dhalimina na madhalim, fa shi'atu Ali alladhina yuhibbunahu wa yubghidhuna Uthman anqas. Inachekesha kwa kweli. Asema mashia wa Ali wanampenda Ali na wanamchukia Uthmani, wao dini yao ni naqis, imepungua, minhum ilman wa dina, elimu na dini pia imepungua, wa akthar jahlan, na wana ujinga mkubwa zaidi wa dhulma na dhulma. Sijui amepima haya kwa kipimo gani, subhanallah. Ikiwa wote hawa khulafa ar-rashidin kwa mujibu wa madhhab ya Ahlus-Sunna wal Jamaa kwamba Abu Bakar khalifa wa kwanza, alafu Umar, alafu Uthmani, alafu Ali, vipi inakuwa vigezo vinakuwa tofauti inapokuja kwa Ali? Wallahi inachekesha kweli kweli. Kwa hiyo mimi nimeweka hichi kitabu ili kiweze muweze kujua tu namna gani ya watu ambao wanadai kwamba Ali alikuwa anachukiwa na masahaba na alikuwa anachukiwa na matabiina, wakati huo huo wanadai kwamba wao wanampenda Imam Ali. Kwa hivyo ikiwa masahaba alikuwa akimchukia Ali, wakimbugudhi Ali, wakimtukana Ali, sasa wewe ni mfuasi wa masahaba. Kwa hivyo unapodai kwamba unampenda Ali, unamfuata Ali, unakwenda kinyume na dini ya masahaba na dini ya matabiina, na wao ni khairul qurun. Naona mnasema ni khairul qurun, watu bora zaidi, hao ndio watu wema, salafu salih. Sasa ikiwa salafu salih walikuwa wanamtukana Ali, wanamchukia Ali, wanapigana na Ali, na wewe unakuja kudai leo kwamba unampenda Ali, unamfuata Ali, yani haya maneno hayaingia akilini isipokuwa kwa mtu ambaye ni form 4 failure kama anavyosema Sheikh wetu Sheikh Dunia Abu Yahya. Sasa hichi ni kichekesho kikubwa sana. Taweka hichi kitabu inshallah. Kinafurahisha kwa hakika. Na sisi tunapozungumzia mambo kama haya huwa hatuweki mahadithi ya kuokota kila wakati, mahadithi ambayo ni madhaifu, mahadithi ambayo hayawezi kuwa verified, kuthibitishwa usahihi wake kwa vitabu vya Al-Jarh wa Ta'dil, bali tunaweka maneno ambayo yameandikwa na maulama ambao wanakubalika katika dini ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Tunaposema kwamba Ibn Taymiyyah amethibitisha kwamba masahaba na matabiina walimchukia Imam Ali na wakampiga vita Imam Ali na kumtukana Imam Ali, halafu nyinyi wafuasi wa masahaba na matabiina ambao ni khairul qurun mnakuja kudai kwamba mnampenda Imam Ali na mnamfuata Imam Ali, haiwezekani kitu hicho. Ndio maana yake Ibn Taymiyyah akasema wazi wazi kwamba si Imam Hanafi wala Maliki wala Shafi'i wala Hanbali, yoyote katika hao hakuna hata mmoja aliyechukua madhehebu yake kutoka kwa Ali au kwa kizazi cha Ali au kwa Ahlul Bait alayhi salam. Kwa hivyo salafu salih wa Ahlul Bait hawa hawana bahati. Mkizungumza juu ya salafu salih huwa mnakusudia Abu Bakari, Umari, Uthmani, labda Abdullah bin Mas'udi, labda Ibn Abbasi, labda Aisha, labda Hafsa, labda Muawiya, labda Khalid bin Walid na wengineo. Lakini Kizazi cha Mtume hakimo katika salafu saleh katika akili zenu, maana hao salafu saleh ndiyo walikuwa wakiwachukia hao Ahlul Bait alayhi salam. Haya nimeyasema wazi ili muweze kutambua, na sasa nakuwekeni hicho kitabu inshallah. Mada hii inaendelea. Walakum minni jazila shukru, assalamu alaykum.